Wewe ndio kibibi?
Ndio mimi.
Dada, kulingana na majibu yako inaonekana uko positive.
Mama yangu, positive hiyo vipi na mwenyewe shanza kutiatia mwili, niko positive kivipi?
Tulia mama, namaanisha uko mjamzito.
Oh, fadhali hiyo kidogo. Lakini kivipi?
Na ujue hiyo mimba iko na kasoro kidogo.
Ehe.
Inafaa uje na baba mtoto ajaze fomu.
Kwa hivyo haiwezi bila babake mtoto.
Haiwezi kabisa mpaka baba mtoto awe.
Ah, sawa, ngoja. Nilikuwa nakwambia hivi. Univunja mguu. Alo. Ankata nafikiri si.
Wewe enda ukaje na baba mtoto.
Basi babake mtoto si awe wewe. Nishakupa ofa.
Sitaki ofa yako.
Mwenyewe bachelor, sina mume, sina lolote. Wansingizia mimba. Sitaki. Daktari, hii hospitali yako nishajua ni feki, kila kitu feki. Tafadhali nda zangu kama ni mimba chukua wewe.
Nimekuambia uende kalete baba mtoto wewe.
Ah.
Sasa waenda wapi?
Wanivuta wanivutia vutia nini?
Waenda sasa.
Wewe achana na mimi bwana.
Siachani na wewe mimi.
Hebu hebu.
Sikuachi.
Hebu. Niache bwana, una nini wewe?
Nakwambia sikuachi. Sasa waenda wapi?
Nini sasa? Naenda wapi vipi?
Waenda wapi?
Hivi wewe wajifanya ulijui tatizo liko wapi, sio?
Sasa
Mimi siwezi ishi na wewe hapa tu hivi miaka yote tu. Hatupati hata mtoto hapa.
cha msingi uchukue wazazi wako na ushike na wazazi wangu. Muone wazee.
Tuone wazee.
Hiyo ndio.
Sisi kulingana na nambari yetu inaitwa mbari ya mwasabu. Sisi paka tupeleke mtoto ndio mambo mengine yafuatie wewe.
Sasa ndio ukiondoka ndio yasaidia nini?
Ujui eh?
Wewe uende mahali popote, sikuachilii, sikuachilii.
Siendi mahali, sio? Na mimi kila siku nakwambia achana na kufuatana na Kibibi na Amina. Umeona matokeo yake? Wao ndo wanaokuharibu hili bongo lako hili.
Hicho kisingizio cha bure, Amina na Kibibi wanafanya chochote.
Sawa. Kama hawakufanyi chochote, ngoja nikuoneshe advertisement.
Sasa mume wangu uenda wapi lakini?
Hujui eh?
Uenda wapi sasa?
Hujui naenda wapi wewe?
Nishakwambia uendi mahali manake sikuachilii.
Siendi mahali, niache.
Sikuachilii.
Niachilie.
Sikuachilii.
Niachilie nawe. Mimi sitafanya kitu.
Nikikuachilia tutaelewana.
Nitabaki tutaelewana mke wangu.
Tutaelewana.
Kabisa.
Una uhakika?
Mimi sisumbui. Good boy, good boy.
Una uhakika ama unachezea?
Mimi nina uhakika.
Ah, nimekuachilia.
Niache. Wajua huu mzigo mimi lazima niufunge vizuri hapa.
Hauendi mahali lakini.
Mimi hauondoki huu.
Sasa wafunga mizigo enda wapi mume wangu lakini?
Uondoke uende wapi? Wajua unapoanza jambo siku zote lazima ulitimize. Mimi nalifunga tu hapo basi nizunguke nalo we siku nzima.
Mimi sikuachilii, maanake najua wanichezea.
Mimi sikuchezei mke wangu.
Sikuachilii.
Tangu lini mimi na wewe tukachezeana?
Sasa hilo bagi walifungia nini? Na umesema tuelewana, walifungia nini?
Nalifunga hapa. Ngoja nataka kutest hii baskili kama iko vizuri.
Kutesti nini? Sikuachilii na mimi.
Tulia, tulia basi.
Sikuachilii.
Tulia.
Wewe si umesema tutaelewana bwana.
Siendi mahali, siendi mahali. Sawa? Siendi mahali mama. Eh? Niache basi mtoto mzuri. Wewe si wajua mimi nakupenda bwana eh? Yaani hapa hata kina Kibibi mimi hawafiki mtoto jinsi ninavyokupenda wewe.
Wewe wataka kwenda, mimi sikuachilii nakwambia.
Basi mimi niende wapi bwana?
Ah, mimi vile ninavyokuona nataka kwenda, sikuachilii.
Wewe ndio nyonga mkaliaini bwana. Niende naenda wapi? Kwa nani? Ili iweje?
Sikuachilii. Sasa washa enda wapi?
Anaitwa Juani hapa.
Mzee Majidi. Odi.
Nani? We? Nani?
Mzee Majidi. Yaani nagonga huko huko ndani, tu kwani uko na nani?
Mimi niko mana alone. Vipi?
Ah, salama tu.
You want to join us? Sikiza nikwambie. Wewe mimi huwa nakupenda sana wewe.
Najua.
Tena nataka nizungumze na wazazi wako nikuchukue rasmi.
Ah.
Unaonaje?
Sawa, hakuna shida.
Na pia mimi nafikiri hata tusichelewe chelewe, sitaki hata wa majirani, sitaki watu wajue kama uko hapa na sasa sitwende ndani.
Sasa wamwangalia nani? Hakuna shida.
Njoo.
Ah, lakini subiri subiri mzee Majidi, taratibu. Kuna kitu nataka kukwambia.
Nini tena?
Yaani nakwambia mimi hivi ninakuja kabisa kwako.
Yaani wamaanisha umebeba nguo kila kitu wataka uishi hapa.
Kabisa. Kwa nakwambia hivi.
Sema.
Na mimba.
Mimba.
Kwani huku nisikia?
Hebu rudia na wewe, sikusikia kitu. Rudia hapo.
Nakwambia hivi. Mimi na wewe tutapata mtoto.
Tutampata wapi sasa?
Huyu hapa.
Wewe akili yako ni nzuri.
Sasa ubaya uko wapi?
You casted of the common sense. Wewe mpusi. Eh?
Mzee Majidi, ulikuja kwangu ukaniambia nikupakulie chakula ukala, shida iko wapi?
Wewe nakuuliza. Usinikoroge akili yangu wewe. Wasikia?
Lakini sasa mzee Majidi ni wewe.
Hakuna habari yani mimi hapa. Tena usiniletee hapa. Wasikia?
Sasa mimi nifanyeje?
Mimi ni mzee wa mtaa hapa. Usiniletee aibu ndogo ndogo sampuli hiyo.
Ulikuja kwangu ulikuwa si mzee wa mtaa.
Wewe nimekuambia mimba apeleka kule mahali ilikotoka. Wasikia?
Ndio ninaileta hapa.
Usinichemshe hapa. Aondoka.
Siondoki.
Ondoka, mimi nakwambia usinitanie hapa. Nisingeenda nikitoka wewe hauko hapa.
Siondoki.
Hata risa. Ningoja hapo hapo. Nikuonyeshe kitu wewe. Na wachezo wewe. Mwende mkashike mimba huko, halafu muniletee mimi nani hapa. Pia sijui pumbavu. Kwa wapi? Shansi. Bure sana wewe. Nyinyi mnatembea na vijana huko, mnacheza madensi, mnacheza singeli huko, saa yote mko hivi. Halafu waje kuniletea habari ya kuwa mjamzito hapa. Mimi heshima yangu iko mahali. Blalinde looks like Tadiago Bumbu Mukmado. Tingo lode mangenyi mangenyi.
Staki, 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 japokuwa sina changu mie kuonewa staki. Staki, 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 japokuwa sina changu mimi kuonewa staki.
Staki, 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 staki. Pole pole.
Habibti, wallah
Ha, staki, staki. Kushare na kitu staki.
sijazoea staki. Niambie jamani, mpenzi za kupotea.
Wewe, niambie. Salama sana.
Niambie karibu. Jamani unitupa Fauzia lakini.
Mimi nimekutupa wewe rafiki yangu.
Wallahi tena unitupa, yani uniachia kibanda mimi na watu wa mtaa huu.
Hey, wewe ndo
Nkwenda Nyali hata kuniita ukanitia kwenye chaitwa nini kile kijumba kisavant nini sasa?
76.
Nyumba ile ya wafanyikazi sijui yaitwa nini sijui quarters.
Kwa mpole dadangu, kwa mpole.
Utanikujia.
Ndo maana nimejileta hapa kwako.
Karibu, ngoja niweke hapa.
Eh?
Karibu nakwambia, ama nikupe ni ndondolee.
Leo ni pilau, nyama ama nini?
Ndapika wali wa nazi, sona nazi ndo hizi, nitaka nikitoka hapa nikafinike fike wanangu.
Kiswahili, Kiswahili.
Wauliza.
Hey.
Wewe ama mpikie bwana Sefu kiwali cha nazi nini mchicha.
Hey. Hey. Mchicha.
Hali.
Mchicha. Yeye apenda mchicha lakini mimi nampigia Angela na nazi.
Anjera na nazi kila siku, asubuhi saa 6 jioni anjera nazi, anjera nazi.
You know anything. You know? You know anything. Mimi nampigia pilau kila kitu, spaghetti pasta. Wewe vipi wewe?
Mambo ya kisonjwa.
Sasa nataka nikwambie kitu.
Niambie. Niambie.
Hey. Niko na mazuri na si mbaya.
Ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Nahitaji nafasi. Nafasi, space.
Ajili ya ombea ndio unafanya hivi?
Sasa yataka space, bed sita itoshi umbea lazima.
Ha.
Wewe yataka niambie.
Acha nikupashe. Nina mimba. Nina mimba. Nasikia raha kama nini.
Yasef.
Sa nani mwingine?
Hebu.
Hebu tulia.
Fadhali, yani nilikuwa nakuombea swaibangu, nakuombea, nakuombea. Sasa nataka nione kile ki half cast kikitoka.
Unaniombea. Unaniombea.
Yaani nilikuwa nakuombea upate ama usikii raha hivi.
Sawa, nasikia raha lakini hey.
Ndio nakuombea yani nitaka nikione kiji half cast ni digo waria digo waria. Ama alafu sasa kikisema mama mayuna mbona kuama sasa hizo chamuigiza mume. Mume wako Sefu. Mara kijana habari mama hagaranana sio?
Huna adabu wewe. Huna adabu. Mimi nafikiri siku zote wewe ni rafiki yangu. Sijamwambia Nyanya Rukia, Kibibi, Amina, nimekuja kukwambia wewe rafiki yangu. Unaniambia ati aongee kidogo.
Fauzia.
Kwani anaongea kidogo mimba yangu ni upepo? Eh? Na kuongelesha wewe. Unafikiri mimba yangu ni upepo?
Pole basi. Pole naye swaiba yangu kipenzi.
Wewe, waxaas ima keen kartaani. Adama qabtidaan ku dhahe. Adama qabtidaan ku dhahe. Ammaanka sii. Iga tag hata ma jirtee.
Sawa ndapi Fauzia?
Soco, hata ma jirtee daa.
Fauzia njoo nawe. Mimba nyingine jamani, sijui ni kimimba cha ukweli wala ni cha upepo. Si Wasomali tuna tabu. Si wewe ndo kapime basi kwanza ndo ujue nina mimba. Kuja niambia mimi, hatu ngoje uzae.
Eh? Swahiba.
Niambie.
Kwema.
Kwa tetema.
Karibu.
Ah, asante.
Lakini kula ukwaju.
Ah, sitapandishwa kiungulia mimi.
Mwenzangu. Nakwenda hospitali eh? Daktari anishangaza sana mimi.
Ukamboshi kwa ugonjwa gani?
Kushikwa?
Eh?
Ati ninashikwa na mimba.
Mimba.
Anishangaza huyo.
Pole mama.
Nishapoa.
Ah, mwenye mashaka yao nna.
Mimi hata sielewi. Sielewi kabisa.
Kibibi na yule wajuzi nilokuja mkuta.
Alikuwa ni jirani anakuja kuniomba maji tu. Hakuna lolote.
Kuomba maji ule muda.
Watu wangapi hapa waja na wasaidia, kwani shida iko wapi? Sisi tuangalie hili janga, maana hii mimba mimi sielewi. Hakuna mimba hapa. Mimba labda ile ya upepo tu.
Katika maisha yangu mimi sijasikia kuna mimba upepo.
Ndio hii sasa waisikia.
Sema kweli utaniambia mwenzangu mwenye ujauzito ni nani au?
Sasa mimi najuaje hapa kushakuja watu wengi, mimi najuaje? Kina Mwarora, kina Sefu, wote washakuja, mimi najuaje sasa? Na mzee Majidi.
Yaani kwa watu wote hao lakini wewe bado hujajua tu mwenyewe ni nani?
Wewe mimi nasikiza eh. Usinijie juu na hapa ni kwangu, sawa? Mimi nishakwambia sijui ya nani katika hawa watu wote, na hata hivyo una nauli ya kuzunguka huu mtaa mzima kuangalia watu.
Ah, sina lakini utanikopesha.
Mimi tena nikukopeshe? Hivi vitu mwenyewe ninavikopesha, wewe vipi? Ah.
Sikiza, miguu ya kazi gani?
Ni ya kutembea.
Aya basi tutatembea. Wakujua uko kwa Modi?
Si Modi ni jirani yako wewe nawe.
Ah, basi ndo wanipeleka sasa.
Ah.
Tena ufanye haraka. Upuzi tu. Sijui mwenyewe ni nani.
Ubaya wako wapenda kunijiajia juu, kambe sijui ni mzazi wangu, si poa hiyo.
Ah, pita huku twende.
Tabia mbovu tu.
Utaniambia.
Mahaba kwangu yamezidi. Bi Rukia, zamani hapo nilipokuwa nikipiga bandi ya kina Ngurunzinza, Pierre kama wamjua, Bandundu. Vipi?
Si kwema. Si kwema hapa.
Tatizo?
Nanunua mtele hapa. Mariamu kwenda nunua mtele haya huo.
Sasa nanio hii bahati mbaya, ikiwa mtu tu Bi Rukia ukumbaa kaanguka itakuwa mchezo.
Lakini si kwa mtele bwana.
Potelea mbali. Mangapi wewe unayo bwana eh?
Nakuangalia tu mimi.
Mimi habari nilionayo, wajua kuwa mimi nasingizwa upuzi sana kama mzee Majidi.
Haya.
Kale kasichana kananitafuta nini mimi?
Kasichana kapi?
Si yule msichana mweupe?
Keupe gani? Mtaa mzima una watu weupe. Hata huyu mama Mpokomo hapa ana msichana wake mweupe. Wasema yupo.
Wachana na huyo mtu mzima. Haka kasichana keupe ukajui wewe?
Ah, shakumbuka. Wasema kibibi.
Haswa huyo yule kale kasichana kananitafuta nini mimi?
Afanyaje?
Leo mimi nataka wewe Bi Rukia uwe shahidi.
Habari zako nazo.
Za nini?
Habari zako nazo mzee Majidi. Ushakuwa mtu mzima. Hata madevu amea haya na rangi nyeupe kama pamba. Leo hii watelekeza mwana watu kwa mvunda mguu. Namna gani mzee Majidi bwana?
Mimi hivi ndivyo mimi hata koroga uji siwezi.
Ah, mzee Majidi, kwa penalti nani wewe?
Hebu sasa leo mimi nataka uweko. Leo mimi nataka nipatengeze TFD, inaitwaje?
Mzee Majidi.
DNA itakuwa pale leo. Na mimi nataka kitajwa mimi pale, wewe uweko hapo.
Hakuna cha DNA wala DNA babu. Chuma unacho.
Cha nini?
Mwanangu kwa mdhulumu wewe nitakusimamia kesi, wewe nitakusimamia kesi ambao ukavunda mguu. Ndio kesi hiyo.
Mimi nakwambia leo asema kesho ni mrongo. Haiwezi kuwa yangu na wewe nawe mtu mzima usiokuwa upande wangu wa upande wa watoto.
Ah. Mzee Majidi, kama singekuwa rada hata mimi ungenivunta maguu. Lakini uzuri timing nilikula. Shasikia?
Sawa.
Mzee Majidi, kama utafanya DNA mzee Majidi ifanye, lakini si kazi ngumu.
As
Kwani kazi ngumu? Wachukua damu kilo 7 zako na 7 zake 14 zapimwa, mtoto huyo yaja ni wako.
zapimwa na nini? Mimi nataka papigwe na nino ukarabati wa kinyumbani hapa.
Na nani? Na nani?
Hakuna mchezo hapa, eh?
Na nani?
Kwani vyashinda hivyo na mimi niko hapa?
DNA gani itafanywa na nani mtaani kama hiyo?
Iko itafanywa, wewe utaiona.
Nani atafanya?
Mimi nataka uweko leo hapa. Takupusi mimi bwana. Mimi watu na heshima zangu mimi. Mtu
Mzee Majidi ule ukatae. Ah. Sasa fanya hivi. Kama utafanya utuambie saa ngapi? Tutaja hapo.
mchana saa 7 leo.
Saa 7 mchana.
Mimi imenisinya sana hiyo kitu.
Atakayefanya hiyo ni nani?
Wewe una lazima awe nani?
Huyu. Si uniambie?
Eh?
Uniambie.
Si mambo ya kienyeji.
Ya kienyeji.
Eh?
Haya ngoja. Naeka mtele ndani.
Twende huko. Nataka kuona kama kweli, kama wewe sema ukweli mzee Majidi, nitajua ni kweli.
Sasa twende, chukua weka ndani hiyo.
Ala, toba.
Twende sote. Mimi nasingiziwa bure tu.
Hebu ndo shikilie mkono hapo.
Eh? Haya, simama.
Toba, toba, toba.
Ah. Hii balaa hii.
Nataka twende mzee Majidi, maana yake
Twende sote, ingiza hiyo twende sote.
wewe ni mzee wa mtaa, lazima uangalie mtaa unavyokwenda. Sio kuangalia
Nyinyi mnachukulia mambo matani matani, hakuna habari ya matani hapa.
kesi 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 kesi. Mzee wa mtaa gani?
Mimi ni mzee wa mtaa bwana. Mambo hayo mambo ya kitoto kabisa hayo.
Twende twende mzee.
Haya hinde.
Twende. Twende mzee wa mtaa.
Watu wakawa hata akili hawafikiri.
Ah, ngoja ngoja. Tangulia naja. Naja mimi huko.
Usikose wewe.
Sitakosa, naja baba.
Nataka uwe hapo na shanga atakuwa hapo.
Naja hapo hapo naja.
Kieleweke.
Pumbavu. Mzee wa mtaa, mzee wa mtaa, mzee wa mtaa, mzee wa mtaa.
Bangladesh.
Mwisho kamjaza mwanangu mtaa mzima. Pumbavu. Mzee wa mtaa gani? Pia penalty wanikaba. Jinga.
Hebu pita huku.
Basi taratibu na.
Mama hapo. Modi! Modi! We Modi!
Modi baby.
Pita huku Modi bebi za nini na kifronti fronti chako hapo ataka kung'oka meno. Mwangalie.
Na shida gani?
Ah, niambie ndo huyu.
Ndiye.
Na nini?
Wewe wa kwako huu?
Upi?
Huu mzigo wa kwako?
Mzigo gani?
Wewe.
Modi, mbona wajifanya hivyo lakini?
Nakuuliza, hii mimba ni yako?
Ah, kama mimba si yangu.
Modi, si ulikuja kwangu wewe?
Kwako nilikuja mama, lakini nilifanya nini? Kipi nilifanya?
Ukumbuke ulifanya nini?
Si nilikuomba maji ulinipatia?
Ukanywa ukunywa?
Nilikunywa na nikatoka.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini sasa?
nilipe pesa zangu za maji.
Sikizeni, upuzi siutaki. Kibibi. Kibibi. Mimi huku ntoko koto kaleta mpaka hapa kuja kusikiza upuzi wenu hapa mnanifanyia. Mimba ni yake ama si yake?
Sawa, nijia juu nini sasa, tusikize vizuri basi.
Nasikiza, ni yake si yake?
Ni yake.
Usinipotezee muda.
Ni yake.
Sikiza Amina nikwambie. Uone huyu mwanamke huyu. Stori zake ninazo. Ametoka kwa mzee Majidi imebounce. Ameenda kwa mzee Hasani imebounce. Sasa ameona kwa Modi sasa ndo hana bazi hana kazi ama vipi?
Sasa wewe dume zima nifuatilie fuatilia, mbona teo nenda hivi?
Ndio ameanza kujileta.
Ulikuwa unifuatilia fuatilia nini kama si yako? Wewe Modi wewe.
Utajipanga.
Yaani hiyo listi yote ninapewa majina yote ya watu. Ina maana bado huna uhakika mwenye ujauzito nani, si ndio hivyo?
Basi ashasema si yake, twende.
Twende wapi?
Twende naye bala kunisa.
He, alafu hizo kelele zenu huko mbele kwa mzee Majidi una mkutano na huo mkutano unamhusu kibibi. Kwa hivyo tutakutana huko. Ni sawa? Pelekeni kelele huko mbele.
Twende liangalie. Twende basi.
Sasa twende wapi? Mimi wala siendi huko kwa mzee Doni, nishachoka pia mimi. Usitatize akili yangu. Utajipanga.
Niambie.
Poa mke wangu, vipi?
Poa sana, waenda wapi?
Nakwenda mtaani.
Oh, mtaani.
Unajua toka asubuhi niko humu ndani sijatoka.
Na umependeza vizuri sana, wataka kutoka. Kufanya nini nje? Tumeangana nini mimi na wewe?
Kwani mimi nikitaka kutoka kwenda nje ni mpaka ujue naenda kufanya nini?
Lazima nijue mimi ni mke wako. Umenisahau?
Si kila kitu lakini ujue.
Sasa ndio nimegundua mahali unataka kwenda. Ile kitumbua, si ndio? Unataka kumwendea.
Sasa ukisema kitumbua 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 nitaelewa nini mimi?
Oh, bado hujaelewa. Na utaelewa vizuri sana.
Wewe acha shida zako. Nimekuambia mimi nataka kutoka.
Sikiza. Hiyo kitu weka huko. Hakuna kutoka.
Una shida gani wewe mwanamke?
Mimi na shida, mimi na shida na wewe sasa. Haya, maswali.
Nimekwambia nataka kutoka, unasema leo ndani kwa ndani.
Hakuna kutoka.
Tumeelewana wapi mimi na wewe kwamba ndani kwa ndani?
Mimi najua mahali unataka kuenda.
Wewe acha mimi ni
Hakuna kuondoka. Kama utaenda, mimi sio Fozia.
Hivi wewe mwanamke wewe, huwezi ishi siku, yani siku haiwezi kuisha bila kukwaruzana na mimi, sio?
Kwa nini umenileta hapa kama utaishi hivi?
Ha?
Eh? Mimi najua ile kitu unapenda kufanya mtaani, naijua yote na niko nayo hapa hapa.
Sasa hebu ngoja. Ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize mama. Mimi nikitoka nje mawazo yako yanakutuma mimi naenda kufanya nini?
Unataka kutoka sio?
Sasa waniuliza na mimi nimeshakwambia nataka kutoka.
Sawa sawa, utaona.
Wewe nini bwana?
Tuone basi kama wewe ni mwanaume, utoke tuone.
Wewe mwanamke njoo fungue mlango. Oi. Njoo fungue huu mlango huu.
Kama sasa baba.
Mimi natoka, kwani mlango ni huu mmoja peke yake? Mimi nitatoka hii nyumba. Wewe nini bwana? Wajua uko serious. Njoo wewe mwanamke una shida gani wewe? Wajua mtu akiwa yuko serious lete mchezo.
Jibebebe.
Muangalie wewe.
Jibebebe. Jibebebe. Jibebebe.
Haya, nakaa uridhike wewe basi.
Jibebebe.
Sasa nimekaa uridhike wewe.
Jibebebe.
Ah, kwenda zako huko.
Ah, mimi nataka hivyo hivyo bwana.
Jibebebe.
Jibebe leo ni kudansi ndani ya nyumba raha.
Natumai tunajua kwa nini tuko hapa. Lengo letu la kuwa hapa ni kumtafuta na kupata kujua babake huyu mtoto mtarajio ni nani.
Kweli.
Ile Uingereza unaita DNA.
Uko hapa hapa. Humu humu.
Kwani hata huyu naye yuko?
Na nyinyi hapa kama hukutajwa utoke hapa. Hapa ni mahali pa kifo. Ni mahali pa kifo. Hukutajwa toka hapo.
Hebu kule bwana.
Sef Kajembe. Mbotela.
Mara moja tu.
Pumbavu, jinga.
Mzee Majid. Muhammad. Athumani Chiwaya.
Mwanamke hata kumtaja mwanamke. Kwa nini lakini? Huonekani mtoto? Pumbavu. Mwanamke hadiriki.
Sasa huu mshumaa nilioshikilia ni mshumaa wa kifo.
Toboa babu, hata wafe. Hata wafe.
Nikiuwasha tu ukizima na muhusika naye anazima.
Kufa.
Wasema?
Ukizima tu muhusika mkuu naye anazima.
Kufa, uwa kabisa.
Sasa tabu iko wapi bwana? Sasa wewe mbona humshiki mwaregesha mimi? Ah, hebu niwacheni bwana.
Simama hapa. Simama hapa.
Kama
Bwana Shanga, kama ni kuua, uwa kumaliza. Uwa kumaliza.
Mama, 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 mama tafadhali.
Mzee Majidi siweni mzee bwana.
Niwashe?
Washa! Kama mbaya mbaya bwana.
Hebu ngoja, hebu tulieni.
Washa, warere warere warere. Warere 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 warere. Ah, kufa dedi, washa kabisa. Soma, uwa. Pumbavu.
Haya, huyo hapo, huo hapo nimeuwasha.
Amina upo?
Haya mambo tuyafanyayo si ya matani.
Kabisa.
Huu mshumaa ukizima na muhusika mkuu naye yuwazima.
Mwacha afe, kufa.
Hebu tafadhali bwana. Hebu haya mambo ungeahirisha leo ikawa siku nyingine.
Hakuna.
Yaarishwe.
Haiahirishi.
Pumbavu.
Nizime? Ya pili nizime?
Sasa mbona
Kitambi, kitambi, kitambi.
Wewe mzee nani?
Mtaa yuko asimame pale mtaa. Wewe mzee
Bwana.
Ya pili hiyo nizime? Baada ya tatu. Baada ya tatu nizime? Nizime?
Nani akimbia? Nani akimbia? Nani akimbia?
Mwanao, mwanao, mwanao.
Athumani.
Athumani.
Eh.
Kwisha.
Huyo ndio babake mtoto.
Ndio babake nani? Ndio babake nani? Ndio babake nani? Yaani dawa zako zote zinakuja hapa.
Hakuna. Kubali matokeo, kubali matokeo nyanya.
Hapana.
Majidi moyo kazi, mzee Majidi, moyo kazi.
Hebu